Babu, karibu kwenye kipindi chetu cha Kali Tupu Show babu eh.
Mm.
Siku nyingine, siku mpya.
Eh.
Naitwa Jimmy K Master K, mtoto mtamu eh. Halo.
Eh.
Mwe mwenzangu uko hapa.
Mimi baba hapa naitwa Gubo aka Punguani.
Jina baya kaji wewe.
Wewe hapo kwa sababu gani unajua? Wewe kwa sababu gani wewe mtoto mzuri hatari?
Naomba ushut up, sawa?
Eh?
Naomba tufanye kipindi alafu hayo mambo yetu tutafanya baadaye, maana ushaanza kunikunta kunikoroga, nitakuzibua. Ehe babu. Mimi usiniangalie hivyo. Jamani, karibuni kwenye kipindi chetu eh. Kali Tupu Show ndani ya nyumba. Karibu. Walokuwa mbali mwite Adija, mwite Adija, mwambie Adija kipindi kinaanza.
We mtoto wewe. Na sio Hadija tu mpaka yule Mwajuma yule.
Habari ya mjini hiyo babu.
Mwajuma Salma. Eh.
Tunakwenda moja kwa moja kwenye familia eh. Hii ni familia.
Eh.
Unajua familia we?
Familia baba mimi naijua.
Niambie hiyo familia hiyo, hii familia unaijua?
Familia mimi naijua. Unajua kuna familia zingine zipo kiustaarabu na kuna familia zingine teremka tukaze. Umesikia? Umesikia? Sasa unaweza ukakuta familia hiyo kama huyu mtu huyu huyu anakuja, atakuja hapa.
Yupi huyo? Yupi? Mimi waga sinaga shobo.
Eh.
Napenda washabiki wangu na wapenzi wangu wa Kali Tupu Show wakajione wenyewe, nikiji nitawaambia.
We, hebu sikiliza kwanza, sikiliza.
Wewe sikiza.
Una wapenzi hapa?
Tulia. Naomba wapenzi wangu tukaone kwanza, na tukirudi kama kawaida.
Baba karibu.
Asante ndugu yangu bwana.
Kwanza leo nimekuona uko mabadiliko kabisa.
Bwana wewe, si unajua mambo yetu yale.
Eh, baba kama umekuja kunipangia listi.
Ujue sisi bwana nako napanga listi, umeona?
Mm.
Nikiwa napanga listi sasa mambo lazima uwe umepiga umetokelezea.
Alafu baba umefanana na George Weah.
Bwana wewe. Mimi para na Lwandamina.
Tuache hayo. Tuache hayo. Mama watoto, nyonga
Akanishangae bwana.
Oh.
mkaliaini.
Yupo kumbe.
Welcome, welcome, welcome. Yaani hapo hapo mzee hapo, unajua?
Hey, majina yote unayamaliza nyonga mkaliaini.
Eh, welcome.
Sasa hilo.
Niambie.
Si kwa mwanya huo.
Eh.
Yaani mtoto mimi namkauli kitu kimoja, ule mwanya wake.
Eh. Umeona?
Akifanya mate mate kama nyoka.
Yametoka. Umeona napataga shida? Eh, napataga shida kwa sababu tunapobadilishana yale mate yale yanazidi kwangu, yanakuja kuwa mengi sana kwangu.
Hata na lazima
Sasa tuyaache hayo. Si unajuaga ukijaga kwangu.
kama kawaida vitu yani semaje ni kwa ngoja nimwambie, ngoja yani huyu ngoja nikwambie kitu, huyu ndugu yangu, rafiki yangu, swaiba yangu, yani wa damu.
Haya. Mama watoto kaja huyu. Eh. Eh. Ah, sasa wewe nenda endelea na ngenga zako vitu viishe.
Yani vitu vizuri waga mimi napataga hapa nikija.
Sasa shemeji, mimi naona kwanza nikuandalie japo chai hivi au visoda.
Naam.
Kati ya chai na soda sijui unapendelea nini?
Shemeji, fanya hivi, nipatie soda ya baridi wakati chai inachemka.
Eh.
Unaona? Tena iwe ya baridi, iwe ya baridi.
Baba unaweka mweke.
Labda sijui utapendelea kunywa soda gani, maanake nina soda Sprite na Fanta.
Yeah!
Eh.
Vitu vyangu hivyo.
Eh.
Unajua Sprite ukinywa unakuwa kama vile unacheza mpira wa mikono, lakini unaweza kubadilisha ukawa unacheza mpira wa miguu.
Eh. Eh. Ndio.
Umeona eh?
Eh.
Kwa hiyo utaniletea Sprite kwanza, wakati hiyo Fanta nitakunywa baadaye.
Eh. Eh.
Lakini sio za baridi.
Sawa. Sijui labda unapenda labda utatafunia nini hiyo soda, ni nikwetee keki au nikwetee hata mkate?
Unajua siku zote bwana ukitaka kula nani?
Amekuuliza swali zuri tu, keki au mkate? Yaani unalia keki au mkate?
Sasa basi fanya kitu moja. Niletee hiyo keki. Keki huyo ndo unakunywa na soda, umeona?
Eh.
Afu huo mkate utakunywa na chai. Si unajua mkate ukiweka kwenye chai kidogo unakuwa uko safi yani.
Baba leo imekuja container.
Yaani tukiwa tunafanya mazoezi, tunakula, sisi tunakula.
Baba, nimeona baba.
Lakini muda wangu shemeji, saizi ni mchana. Kwa hiyo nitakapokuandalia hivyo vitu lazima mchana ufike upate kidogo maankuri, au sio?
Ndio. Lazima
Kuna matunda matunda, sijui utapendelea nini kati ya chungwa na ndizi.
chungwa, ndizi.
Eh.
Najua kwa sababu leo mimi ni mgeni, lazima mchana kutapikwa wali.
Eh.
Umeona bwana? Kwa sasa hivi nipatie
Lazima.
Sio gopeto.
chungwa, baadaye kwenye wali nitapiga na ndizi.
Eh.
Maana hapo sasa itakuwa ni swafi, wali unashuka tu.
Wewe acha upumbavu wewe.
Unatiririka.
Sikiliza nikwambie, acha upumbavu wewe.
Nini sasa?
Umesikia? Nakusikiliza tu hapo na kuangalia, umesikia? Hivi vitu vyote baba, vyote hivi unakula wewe au anakula nani?
Nakula mimi ndio.
Ulileta hela hapa?
Sasa wewe ndugu yangu mimi.
Hapa chagua moja, umesikia? Kama umeambiwa ndizi unakula ndizi tu, tena ndizi unakunywa na chai. Usitaki kuleta upumbavu hapo, umesikia?
Kwani shemeji, una mwana ndani mtumboni?
Umesikia? Acha upumbavu wewe.
Sasa kama hutaki ndugu yangu, kama wewe siku hizi hutaki mchoyo, wewe niambie tu bwana.
Acha upumbavu bwana wewe, na hali yenyewe mama watoto.
Umeona? Umeona?
Kaona.
Kaona, yani lile jamaa linavyoagiza vitu kazi yake.
Alafu sikiliza nikwambie, mimi ili hapa ili ningewezekana ili ningelikaba kama ndilo linakuja kwangu sasa.
Lina hela.
Ndio nalichukua nalikaba. Nikilikaba sasa nalifumua, nalipiga.
Jamaa anataka kunidondosha. Kasema anataka kunidondosha.
Umesikia? Kwa sababu gani?
Sasa
Haiwezekani hata siku moja, haiwezekani hata siku moja mtu, kwa sababu sasa hivi angalia ukata huu. Angalia huu ukata. Mtu anakuja, nataka ndizi mimi. Ndizi sijui isiwe hivi, isije ikawa hivi.
naomba jiheshimu. Punguza. Na unaongea kama umetia betri mpya.
Amenikera. Kwa sababu gani? Unajua, sikiliza nikwambie.
Hiyo national.
Amenikera bibie.
Sikia nikwambie. Naomba jamani mzoeeni huyu mpya. Tunakwenda moja kwa moja kwenye kipande chetu cha pili babu. Habari ya mtaani kwetu hiyo. Mtaani kwetu haya nataka nikwambie haya. Wewe sasa zungumzia habari ya mtaani kwetu alafu tukakione maana unajishaua kama nini?
Mimi siwezi nikaelezea hii. Hebu elezea wewe kwanza. Kwa sababu gani? Mimi nikielezea naweza nikawakamata nikawapiga.
Hii sikiza nikwambie.
Umesikia?
Yaani hii inaitwa mtaani kwetu, sawa?
Ndiyo.
Sasa mimi huwaga sizungumzi sana. Wala sitaki shobo.
Sawa.
Nataka tukaone huko mtaani kwetu kuna kitu gani kilichotokea, alafu tukikamba nitawaambia ni kitu gani huyu bwana anakifanya.
Alafu baadaye utanipa namba zako za simu.
Zani namba zangu? Yaani mwanaume mimi sitaki bwana. Wala kwa mimi nataka bwana nani? Hebu tukaone tukirudi kama kawaida mtaani kwetu Tukirudi kama kawaida mambo yanaendelea.
Kama kawaida.
Ili jamaa yetu linanitongoza.
Umeona?
Kulileta leo kwenye kipindi na nitaka.
Mama watoto.
Mume wangu.
Haya, mimi ndo safari.
Sasa mume wangu jamani. Mimi safari yako sielewi. Utaondokaje bila maombi? Eh?
Mimi mwenyewe nimesahau.
Yaani nataka nikuombee mume wangu utakapofika huko.
Twende ndani au hapa hapa?
Maombi ni hapa hapa sababu Mungu anasema utakaponihitaji kokote pale na mimi nitakuja na nitakuitikia. Kwa hiyo mume wangu hapa panatosha.
Haya basi.
Sawa. Basi tufumbe macho tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu. Ee Mungu Baba uliye juu mbinguni, ninakuhitaji Bwana ushuke mahali hapa. Tazama Mungu tunapokuhitaji hivi. Mume wangu anatoka anaenda kwenye safari zake, anatoka anaenda kwenye kazi zake. Baba, umtangulie, umtetee katika kila hatua anayopiga. Mungu uwe pamoja naye, umuongoze kwa kila jema. Baba, utakapomuona anaenda kokote sehemu mbaya, Mungu umuangalie vizuri. Kama unaona anaenda guest, anasimama na wanawake wote wale, Mungu umpige laana, umvunje miguu, ukiwezekana hata afe yeye huko huko.
Wewe maombi gani hayo?
Sijamaliza kuomba.
Maombi gani ndio yashaisha sasa.
Maombi gani vipi?
Wewe unaniambia mimi nivunjike miguu utakula nini wewe?
Sio kwamba kama unaenda safari ambayo ni sahihi.
Bwana wewe nenda. Unaniambia nife. Sasa sikiliza nikwambie, na viatu navua, hamna safari hapa. Vua, nenda zako bwana.
Nasema hivi hivi, sasa una nia ya wewe kama michepuko yako. Sasa hapa hakuna michepuko, vua viatu, ingia ndani ulale.
Nenda zako bwana huko bwana wewe. Alafu sikiliza nikwambie wewe, hamna safari, hamna nini hapa, nenda.
Nilijua.
Eti lana umpige lana, umnini mnini miguu, umvunje miguu, umvunje miguu utakula nini wewe?
Sasa ingia ndani ulale wote.
Babu. Yaani ile pale ile yani mimi sijamuelewa yani. Yaani pale kama vile kwenda kwenye mchepuko.
Hujamuelewa nini wewe? Sikiliza, sio kama kwenye mchepuko. Sikiliza, lile lilikuwa linaenda katika mchepuko.
Ndio. Maana sasa mke kamstukia.
Sasa kamstukia.
Yaani yale maombi kando unakushushia wewe. Baba, katika jina la Yesu Baba, nakuomba kama unakwenda kunda kutoka kwenye nani nje ya ndoa upate
Mimi nilizaniaje sasa? Nilizaniaje utaniombea Bwana katika jina la Yesu, mimi nakutaka. Yaani ingekuwa vizuri sana, mtoto umependeza wewe.
mpumbavu wewe. Jamani, hebu jamani tuongee ukweli. Hivi kweli jamani unataka kwenda kuchepuka kabisa, unamwacha mumeo ndani? Mumeo si mkeo unakwenda huko wewe kama uko unaenda kazini, kwa nini usiende kazini? Unaombewa unaanza kukasirika. Kitu gani?
Alafu mimi limenistua vipi unajua? Yule mwanamke aliposema hivi, Bwana kama anaenda katika nyumba za wageni afie huko huko.
Kelele acha usumbufu.
Twendeni mapumziko, tukirudi kama kawaida eh. Maana unafujo kani nimekuleta leo tu lakini unafujo hivyo.
Na washawashwa.
Babu, tumerudi baada ya kwenda break eh.
Ah, we babu nini na wewe? Wewe nawe uangalii nazo wewe sikiliza tuko
Tumekwenda break, tumerudi. Sasa nawakaribisha watazamaji wangu. Mimi wananipenda, wasiokupenda wewe na ndevu zako utazani vile uchafua sumaku eti kishkopa.
Ah, mimi lazima wanipende, si umeona kishkopa. Umeona kishkopa, nimepiga kishkopa.
Nahisi umeazima. Tunakwenda moja kwa moja kwenye
Mchepuko.
mchepuko.
Hii mchepuko sasa, kabla kwanza niielezee vizuri.
Aieleze.
Unajua, sikiliza nikwambie. Unaweza mtu ukawa na mchepuko wako nje, lakini mwana